Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nakuletea leo ni masuala ya kiusajili katika msimu wa kimashindano 2024 2025 baada ya kumaliza salama msimu 2023 2024, na sasa tunaelekea msimu 2025 2024. Baada ya kumaliza 2023 24, sasa ni 24 25. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Yanga Sports Club walifanya usajili mkubwa kuanzia msimu wa 2019 pamoja na msimu wa 2020, 2019 2020. Wakaja kufanya vizuri zaidi msimu wa 2020 2021, lakini hawakutoa taji. Lakini sasa msimu wa 2021 2022 wakatoa taji la ligi kuu NBC Tanzania, wakaja kutoa tena taji msimu wa 2022 2023, na wamekuja kutoa taji tena 2023 2024. Na yote ni usajili ambao walianza nao kuanzia 2019. Usajili mkubwa waliofanya kuanzia 2019 ndio umewafanya Yanga hadi wa leo waweze kufanya vizuri zaidi kunako ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Sasa taarifa ambayo leo nakuletea zaidi kuhusu klabu ya Yanga ni kuhusiana na mchezaji ambaye wamemsajili. Taarifa ambayo tumeipata iliyokamilika ni kwamba Yanga Sports Club tayari washamsajili mchezaji kutokea TP Mazembe ya DR Congo. TP Mazembe ya DR Congo, na mchezaji huyo anafahamika kwa jina la Kinzumbi, PHILIPE KINZUMBI. Huyu ni winga ambaye mara nyingi amekuwa akipenda kuvaa jezi namba 7. Na tukitazama mara ya mwisho Yanga kumpatia mchezaji jezi namba 7 alikuwepo Mapinduzi Balama. Baada ya hapo akaja Fiston Abdulrazak wa Burundi, ndiye aliwahi kuvaa jezi namba hiyo, namba 7 mgongoni. Sasa anarejea mchezaji mwingine winga mwenye uwezo mkubwa ambaye anachezea timu ya TP Mazembe ya DR Congo, ndiye anakuja kuchukua jezi namba 7 mgongoni. So PHILIPE KINZUMBI anakuja Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umri wa kati na wamekuwa na viwango vikubwa, na sasa mchezaji huyu baada ya kuonyesha nia ya kuhitaji kucheza ndani ya Yanga, hatimaye jambo hilo limekamilika kwa 100%. Nadhani ni miongoni mwa usajili mkubwa ambao Yanga Sports Club wameufanikisha kwa gharama. Yes, kama unavyofahamu kwamba TP Mazembe kwa sasa wamekuwa bora zaidi. Misimu iliyopita tulishuhudia TP Mazembe ikichakazwa na Yanga, lakini sio kwa sasa, maana kwa sasa wamekuja wakiwa kasi zaidi, na misimu iliyopita walikuwa wamecheza shirikisho na wakiwa wanashindwa kufika hatua kubwa zaidi, lakini msimu huu wamefika hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani timu imerudi katika uimara zaidi. So kupata mchezaji katika saini ya timu ya TP Mazembe kwa sasa sio jambo jepesi sana. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo tunazungumza kwa sasa kuhusiana na PHILIPE KINZUMBI kujiunga na timu ya Young African. Usajili wa PHILIPE KINZUMBI ndani ya Yanga unauzungumziaje? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.